Wakamwekea comment wananchi Wema Sepetu wakamwambiaje? Kama mficha uchi azai, mbona Wema wake afichi na azai? Hivyo ya kijinga. Mtu amekamatwa na bilioni 16 na risiti na kila kitu. Mwingine bilioni 4 anapeleka Dubai, hatujui hata zinaenda wapi. Alafu eti milioni 100 na milioni 138 anataka akafungwe. Hii nchi ikoje? Hii nchi ikoje? Kwa nini watu wengine wao kwa nini hawataki kuguswa? Leo mtu anakula mayai ya samaki. Mayai ya samaki zeruzeru. Hayo mapesa he, yani bora hata wasimkamate tu. Yani ni aibu. Ni aibu kwa kweli, nchi ni aibu sana. Ni ujinga ujinga tu. Hebu waende wakamkamate huyo. Wamesikia kabisa Lowassa ana majumba Sweden huko, ma apartment kibao. Waende wakayaanzie kwanza hayo. Mange Kimambi hiyo milioni 100 ni shilingi ngapi? Wakati kuna wizi tumeona. Haya, toeni hiyo ya Mange Kimambi, toeni akina Angela Kizinga. Hiyo ripoti ya CIG, sijui mahesabu ya serikali. Mabilioni mangapi yamepotea? Nani alishakamatwa? Nani alishakamatwa? Nani alishakamatwa? Tuambiane. Mpaka mtu mkamkamata. Yule wanataka kumkamata kisiasa tu. Na ni ujinga tu kumkamata Mange Kimambi. Mange Kimambi anaitengeneza serikali ikae kwenye mstari wake kwa watu ambao wana akili timamu. Mange Kimambi anataka serikali ikae kwenye mstari wake, watu wasiibe, wasijilimbikizie pesa. Mwana FA ndani ya miaka 5 tu bilionea. Watu, Mange Kimambi anairudisha nchi kwenye mstari. Yule ndo mzalendo wa kwanza, yule ndo mzalendo. Mzalendo sio Mwijaku, mzalendo sio Haji Manara, mzalendo sio Baba Levo. Mange Kimambi ndio mzalendo namba 1. Anawaelezea wananchi, angalieni mnavyoibiwa hela, risiti hizi hapa, mimi situngi. Lakini leo nchi yetu imegeuka, wale wa kweli ni wezi, ni majambazi, hawaitakii mema nchi. Hakuna hiyo, hatukubali. Mungu hataki hivyo. Leo kajitokeza Faza Kitima anaeleza ukweli anavyotaka Mungu, lakini wanatoka watu wanasema kwamba mchochezi. Wewe unaenda kusali kutafuta nini? Wewe unayempinga yule padri unasali kutafuta nini? Amesema wapi alipopindisha uongo huko wapi? Anasema watu wameuliwa, tutafuteni nani kawaua. Sio kosa. Tafuteni chanzo cha tatizo, msiwapige tu watu wao wa vijana. Mkizidi kuwapiga hao vijana, vijana wana nguvu, vijana wako wengi. Mitandao inaongea kila siku, nitarudia hii, mitandao inaongea. Mitandao inaongea vipi? Tazameni hao wasanii wenu mnaosema wasanii, leo wanapigwa bakola huko YouTube. Hao wanaopiga bakola ni kina nani? Haya, wale waliopiga kula wale milioni 32 wako wapi kwenda kuwasaidia hao wapiga hao wasanii? Andikeni komenti, mnaniangalia. Hao milioni 32 wa CCM wako wapi? Wakaende wakaweke masapoti huko YouTube, wako wapi? Jux kafuta nyimbo, Zuchu kafuta nyimbo, wanafuta nyimbo. Sasa wao wamedai wako milioni 32. Hao wanaoenda kuwasapoti wako wapi? Tujifunzeni kwenye hilo. Tujifunze kwenye hilo. Mitandao inaongea, ina maana asilimia karibu 90 ni watu ambao waipendi CCM. Ndio maana hata huko kwenye wasanii ni watu ambao waipendi CCM, ndio maana wanapata adhabu kali na wanatusapoti mpaka wa Kenya saizi waipendi CCM. Wamemfukuza jana nani yule Mbosso kwenye jukwaa, tutaki linyimbo lako, kaa huko, tutaki maupuzi upuzi yenu. Mlikuwa mnatuimbia imbia kipindi cha kampeni, saizi mnaanza kutuona sisi tena. Hii ndio inatakiwa. Sisi ni wengi ambao tuitaki CCM ni wengi. Piga ua, mimi niko hapa, hata nipigwe radi sasa hivi. Sisi tuko wengi, hamna anayekuja anasema wako wengi ni muongo, tena apigwe radi huyo. Sisi ni wengi, tena sisi ni wengi kweli kweli. Mkitaka kujua, angalieni comment kwa kila nani, Facebook, sijui Instagram, chezeni na comment. Sasa hizi dunia iko kwenye mtandao. Ngoja niwaambie hivi, nani saizi anahangaika na kwenye maduka? Watu wote wako online, online, online. Sijui, lakini kama Europe saizi chakula utaletewa ndani, nguo unapiga tu simu, kila kitu.
Mitandao saizi ndio kila kitu. Siku hizi wenzetu mpaka kupiga kula, unapigia wengine nyumbani tu, anapiga tu hivyo imeisha, internet tu inamaliza, anapiga kula. Eti leo eti wakina Msigwa wanataka kutuaminisha kwamba Watanzania wanaipenda CCM wakati mitandao inaongea. Mitandao inaongea, dunia ni kama kijiji, mitandao inaongea. Mtu asikudanganyeni. Watanzania walio wengi saizi hawaitaki CCM kuiona. Tungekuwa tunapiga kula za haki, msingeiona CCM madarakani. Kipindi cha kampeni zimepigwa kula 4 za CCM na jiwe, ikapigwa kabisa ya Samia na andazi, ikapigwa tena Samia na jiwe, ikapigwa CCM na jiwe 4. Nilizileta hapa hizo kula kwenye Facebook. Ilipigwa ya Samia na jiwe, jiwe likashinda 85%. Instagram ilipigwa ya CCM na andazi, andazi likabutua. Ikapigwa tena ya Samia sijui na yani andazi lilibutua, jiwe lilibutua, yani tulibutua. Hebu jifikirieni leo CCM inapigwa chini na vitu ambavyo havina uhai, alafu mnakuja kutuambia mmepata kula 32 milioni. 32 milioni wakati mnapigwa chini na andazi. Andazi limewabutua, alafu mnatuambia sisi mmepata kula ngapi? Zimepigwa kula Facebook nyingi tu. Andazi limepiga zake za uso, alafu baadaye likaja likabutua jiwe. Tumeona kwenye mitandao, tulikuwa tunaangalia. Alafu leo mnatuambia eti mnakula milioni 32. Milioni 32, mkitaka muangalie kitu kingine mjue kabisa CCM haipendwi. Mama alivyotoa sole, Samia alivyotoa speech. Nendeni kwenye mitandao muone wanaoshangilia ni wangapi? Na wanaosifia ni wangapi? Yaani wanaosifia ni wale wale. Kasifia nani, taarifa ya Samia imesifiwa na Wema Sepetu. Ningekuwa live ni yangu ningecheka kwa mashine. Amesifia Wema Sepetu tu, na Wema Sepetu wakamcomment, wakamwekea comment wananchi Wema Sepetu wakamwambiaje? Kama mficha uchi azai, mbona Wema wake afichi na azai? Ile comment aifanyie kazi Wema Sepetu. Kumtetea muuaji ni kazi sana. Kwa mfano kama mimi saizi napoongea hivi, ningekuwa niko Tanzania, nimeshauliwa. Nimeshauliwa zamani, ameshanisahau zamani tu, wameshaniua. Na kosa hamna kosa, na niko naongea ukweli. CCM haina wafuasi. CCM haina wafuasi, ni ubabe tu ndio unaoilinda na inaolindwa na majeshi na mapolisi, basi hakuna kingine. Hebu wawatoe wajitenge huko, afu waletwe kavukavu huko wapambane na wananchi uone. Hawana chochote. Hawana kitu. Sisi tuna nguvu, tuna kila kitu. Tarehe 9 tunakwenda wengi, tunakwenda wengi, tutalala barabarani, tutakaa pale wiki nzima, tunazunguka zunguka tu, watatuletea wake zetu maji, tutakaa pale pale mpaka tuambie bana, hivi mnataka nini? Mbona hamtoki? Tunataka katiba mpya, tunataka tume huru ya uchaguzi, hatutaki hii serikali iliyopo, tunataka kula upya zipigwe. Alafu kikubwa kabisa tunataka maiti zetu tukazike. Tunataka maiti zetu tukazike. Kuna vijana wengi wamekufa, maiti zao hazionekani. Ndio maandamano yetu. Kwa nini tunanyimwa haki? Mbona nchi zingine wanaandamana? Basi kama mnataka tunafanya fujo, tuwekeeni majeshi yatulinde maandamano yetu, tuwekeeni njiani askari wote watulinde, tuone kama tutafanya fujo. Lakini nyie mnaanza kututengenezea mazingira ya kutupiga. Katokeza leo askari anasema kwamba tuna njama ya kubomoa majumba. Nani anafanya njama jamani, wakati watu wametoka kufa 10,000? Nani anapenda kufa? Mwigulu Nchemba bilionea, Mwana FA bilionea. Yaani ukiwa tu CCM we bilionea, mnazitoa wapi hela? Angalieni China. Waziri sikakaa siku ngapi amekutikana amenunua majumba, ananyongwa. Tena hajanyongwa peke yake, wamebebwa mpaka wanaye ndani, wanaenda kunyongwa wote, kwa sababu walikuwa wanakula pamoja wote, wananyongwa watu 11, familia moja. Kudadaleki, big up China.
Kwa sababu na nyesi mlikuwa mnakula tu ndani, nikileta tu mnakula, kumbe za wizi. Piga kitanzi yote. Yaani Mwigulu Nchemba anapigwa kitanzi mpaka lile litoto lake linene linene, wote wanakwenda na maji, angekuwa China. Piga kitanzi mpaka lile litoto. Kwa sababu sisi manchi yetu ya ovyo ovyo tunafilisika tu. Nimeona juzi kuna rekodi inasema watu 145 wameshikilia pesa za watu 42,000 wa Kitanzania. Hiyo ni rekodi nimeiona juzi. Watu 145 wa Tanzania 145 wameshikilia hela za watu milioni 42. Ambao mna elimu ya Baba Levo, mimi simo tena, afadhali Baba Levo mwenye elimu ya Babu Tale. Nicheke kama li Baba Levo. Babu Tale una elimu alafu unataka una wewe ugombanie eti na wewe uingie serikali. Sasa CCM hivi kweli jamani, tusipoitoa tutakuwa wazembe. Tutakuwa ni wazembe, narudia tena, tutakuwa ni wazembe wakubwa sana. Okay, nimeingilia muda ulikuwa sio wangu, lakini ndio hivyo. Tuendelee, lazima tuchangamshe wakati mwingine. Sasa hivi tutasoma mabango kwanza. Tutasoma mabango. Naam.
Sana. Naomba niongee na Samuya kwanza, niongee na Samuya kidogo kwanza. Umenipa dakika 7, naomba dakika 2 niongee na Samuya, alafu dakika 4 ndo nisome comment, hakuna shida.
Piga dakika 2 moja tano. Jamani, anzeni kuandika kabisa huko mabango. Okay, mimi nazima mic.
Naomba tusiandike mabango. Nilikuwa naomba hapa chini tuandike tunakutana wapi, kwa sababu kuna watu mpaka leo hawaelewi, yuko Daki na haelewi. Naomba tuandike.